Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe ufanye makabidhiano.
Yuko wapi? Mwenyekiti wa Masela unayepokea utakuwa upande mmoja na upande mmoja atakuwa mstahiki meya kwa ajili ya kabidhi. Ishara kwamba unapokea. Asante sana.
Tualike Mheshimiwa mgeni rasmi
Mlioko hapa wanachama, lakini pia ni wananchi wa Mapelele vile vile. Pigeni makofi kwa kukabidhi, pigeni makofi kwa kupokea.
umeme na inashona kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo ina mota yake hii hapa, na hii ni kichwa chake, na hii ni meza. Kwa hiyo ataamua umeme ukikatika anaendelea na kazi, na umeme ukiwepo anaendelea na kazi. Nikukaribishe makamu mwenyekiti na mstahiki meya mkikabidhi kituo cha kati ya watoto yatima Iwambi.
Jamani, kigelegele tena, tunafanya jambo zima.
Vyakula hivi tutavigawa katika vituo vinne. Kwanza tunakwenda na Pampers, miswaki, mafuta ya kupakaa na sabuni hospitali ya mkoa vitatu. Kwa hiyo wasogee kwenye eneo hili kama wawakilishi. Mimi naomba wewe uwakabidhi.
Sawa. Kigelegele tena au kinga. Asante sana, pokea.
Sisi kama Masile tunaamini misaada hii italeta chachu kwa kutunza watoto wetu hasa katika jiji la Mbeya, maana hii misaada imegusa kwenye jiji lako Mheshimiwa Meya. Asante sana, nimrudishie makamu mwenyekiti aendelee na ratiba.
Mheshimiwa Meneja pamoja na wanachama wote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Bwana Yesu asifiwe. Msifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo ambao anatukirimia pasipo mastahili yetu. Kila mmoja leo hii tunaonana hivi ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Tunawashukuru wanachama wa SACCOS ambao wameona ni jambo la pekee kuonyesha ukuu wa Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho wameona kuwa sio kwa nguvu zao bali ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Basi wameona watoe shukrani zao kwa kutoa misaada mbalimbali kwa makundi ambayo wameona yanahitaji msaada. Tunawashukuru sana kwa uongozi wote ambao ndio mmewakilisha kuangalia sehemu ambazo ni rahisi kwa kutoa msaada. Tunawashukuruni sana. Mungu Mwenyezi aweze kuwakirimia zaidi, hasa akiwasaidia kwa kuwapa uhai. Uhai ni mtaji wa kila kitu. Pasipo uhai hatuwezi kufanya chochote. Basi Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe, naona Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anachotujalia tukumbuke kuwa sio cha kwetu. Tukishirikisha kwa makundi mbalimbali, pia tunaonyesha ukuu wa Mwenyezi Mungu zaidi. Mimi ni mwakilishi wa kituo cha vijana walemavu Iyunga. Kwa kundi hili, ndugu zangu, mara nyingi sisi tunakuwa tunawatenga sana, tunaona ni kama ni laana kupata watu kama hao. Ukiingia katika maandiko matakatifu, wanasema kila unayemwona kwa sura yake ni Wa Mwenyezi Mungu wa sura yake. Kwa hiyo nawaombeni kwa hao vijana ambao tunao mitaani, aidha atakuwa mtoto wako au jirani au ndugu yako, kuna nafasi pale, tusimtenge, atapata maadili mema pia, atalelewa kwa roho na mwili. Kwa roho na mwili tunamaanisha atalelewa kwa maadili ya kikanisa, pia kimwili ni mahitaji ambayo ni ya jamii. Asanteni sana kwa yote. Mungu mwenyewe azidi kuwakirimia zaidi. Asante Mwambokolo, ni mwenyeji wa Mbozi, kijiji cha Iguwili. Asanteni sana.
Yeah. Wote tuelewe maana meya. Meya ni mwenyekiti. Kifupi kabisa, pokea maagizo hayo. Sema kifupi kabisa, ishara ya kupokea maagizo kutoka kwa mgeni rasmi.